E bana, kama tunavyofahamu sisi ni kwamba Harmonize ameamua kumove on na maisha yake, lakini this is not the reason kwamba mambo mengine hayawezi kuendelea. Lakini sasa imekuwa tofauti. Ameweza kuandika katika Insta story yake ambapo akaandika ya kwamba kiukweli haya maisha ya usingo hawezi. Mimi nataka nikusogezee moja kati ya caption ambayo Harmonize ameweza kuandika katika Insta story, akasema I can't keep this single life no more, nataka kurudi nyumbani, mkataa kwao mtumwa, nina nyumba mbili pekee, hebu nishauri nirudi Uchagani au Italy? Unaona, kwa akasema kabisa kwamba hawezi tena, maisha ya usingo yameshamshinda. Afu akaweka vimoji kama vya kukasirika, yani anateseka. Akasema kiukweli anachotaka, anataka arudi nyumbani kwa sababu anayekataa kwao siku zote ni mtumwa, ila saa haelewi arudi wapi kwa sababu ana nyumba mbili tu. Anataka Uchagani au si Italy, tumshauri. Unaona, akaweka kimoji cha kulia, yani kwa sababu ana mawazo afu haelewi afanye nini. Kwa hiyo kiukweli hii ni moja kati ya caption ambayo sisi tuko tunaisubiria kwa hamu, na Harmonize ameamua sasa kuweka wazi ya kwamba it's fine. Unajua tayari ameshabwagwa, yuko single, mambo yameharibika, kimeumana, lakini anataka tu ahakikishe kabisa kwamba anaanza ukurasa mpya, kwa sababu pia hiyo ni caption ya pili katika Insta story yake, akasema nianze ukurasa mpya, unaona, afu akaweka vimoji vya kuuliza. Ina maana kuna mawili. Harmonize ni kwamba hapa anapomaanisha ya kwamba Uchagani kuna fursa na Italy kuna fursa. Maybe ana uhakika kwamba akirudi kwa mzungu wake bana, mambo yanaweza kanyooka ama anaweza kumsamehe, unajua. Ndio maana unaambiwa kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Kwa hiyo yamkini Harmonize anamjua Sarah vilivyo na anajua siri nyingi, labda au kupeana talaka na mengine mengi ambayo yanaendelea. Kwa hiyo anauliza tu vipi arudi Uchagani ama Italy kwa sababu ameshindwa kuishi single. Anauliza vipi na anataka aanze ukurasa mpya kwa sababu haya mambo kama design fulani hivi yamemshinda. Sasa kiukweli Harmonize ni ushauri ambao anautaka kutoka kwetu sisi ma friends tuzungumze. Lakini kama tunavyomjua Wolper, Wolper ni mmoja kati ya mwanamke ambaye aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na yeye pamoja na Harmonize, lakini pia tuliona jinsi gani ambavyo Wolper ana move on na maisha yake akiwa na mpenzi wake. Sasa ukija kwenye masuala ya kusema kwamba arudi kwa Wolper itakuwa ni ngumu kwa sababu Wolper ana mpenzi. Lakini tukija kwenye masuala ya Sarah Michelotti, basi tunaweza tukasema kuna uwezekano kwa sababu hatujaona Sarah akiwa kwenye mahusiano yoyote, hatujaona relationship yoyote ile ya Sarah. Tulichoweza kukiona kwa Sarah tu, tumeona Sarah ni kweli kwamba ana move on na maisha yake, anafanya vitu vyake. Lakini tukija kwenye yale masuala ya kusema kwamba okay, kwamba Sarah yuko na mahusiano mapya, hatujaona. Ni mdada ambaye anaendelea na mambo yake, anafanya vitu vyake, lakini kusema kwamba yuko na mahusiano mapya, relationship, bado kabisa. Na kiukweli hajawahi zungumza tamko lolote kwamba maybe siwezi kabisa kurudiana na Harmonize. Lakini sasa kama Sarah kweli atakuwa yuko tayari labda kuweza kurudiana na Harmonize, kwa sababu tattoo ya Harmonize bado Sarah anayo na hata Harmonize naye bado anayo tattoo ya Sarah. Kwa hiyo tunarudi mule mule, tunaweza tukasema kwamba kiukweli Harmonize kurudi Italy kwa sababu ametaka sisi tumchagulie kurudi Italy, kuna uwezekano, lakini ni pale tu ambapo ataweza kuungama kila kitu na kumwomba mwanamke huyu msamaha, kwa sababu Sarah katika ile exclusive interview aliweza kuzungumza na kadai kabisa kwamba kitu ambacho kinamuhusu kwa Harmonize ni uongo, lakini pia kutokukiri msamaha. Na tuliona hata Rayvanny aliweza kuzungumza kwamba Harmonize tatizo lake ni kutokuomba msamaha, lakini Kajala pia akaweza kuweka kwenye story yake akasema kabisa kwamba tatizo ambalo linatokea mtu unafanya kosa na hutaki kukiri kosa ili uombe msamaha na mambo yaendelee, hilo pia ni tatizo lingine kubwa ambalo linakupoteza wewe na linakufanya watu wasikuamini kabisa na kutokutaka tena kukupa nafasi kwenye maisha yao. Hii ikionyesha kwamba labda ndio weakness moja kubwa sana ya Harmonize, kutokubali ukweli na ku go down, unajua, alafu aweze kuomba msamaha. Hii sasa inaweza ikampelekea akaweza kupoteza vitu vingi sana, sio tu kwa Sarah Michelotti ex wake, Lakini pia ni kwa baadaye, for the future katika mahusiano. Hivyo mimi nimekusogezea hiyo story. Caption ya Harmonize inasema I can't keep this single life no more, nataka kurudi nyumbani, mkataa kwa mtumwa, nina nyumba mbili tu pekee. Hebu nishaurini, nirudi uchagani au Italy ama nianze ukurasa mpya? Unaona? Sasa si kiukweli, kwa ushauri tu haraka haraka Harmonize anaweza kaangalia wapi ambako akuteleza sana, alafu kwa sababu amechoka maisha ya usingo, basi akaamua tu which is the best. Mimi Tatina wako Niana, unafanya kusubscribe channel yetu YouTube na kutana na notification. Harmonize kachafukwa na ameamua. Bye bye.